Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ni siku nyingine tena bwana.
Yep.
Wanasemaga siku nyingine tunaendelea tena na mambo mengine pia.
Okay.
Tuko na Mange Kimambi leo ndo ambaye ametufungulia hapa siku ya leo, na katika ujumbe huu wa Mange Kimambi bwana ni kuhusiana na kitu ambacho jana Rick Ross aliweza kukisema kwa mwanadada Hamisa Mobetto ya kwamba bwana kuna connection kati yake pamoja na Hamisa Mobetto tena kubwa, na anasema kwamba kwa siku hizi chache ambazo amekaa na Hamisa Mobetto ameshamuona kwamba ni mwanamke ambaye ana personality kubwa.
Yep, tajiri. Yeah, sure. Okay.
Ni mwanamke ambaye ana focus, ni mwanamke ambaye ana malengo ya kufika sehemu fulani. Kwa hiyo anasema
Ni mjasiriamali ambaye anafanya vitu vyake viwe vikubwa. Sema tu uwezeshaji ndo kidogo unapelea.
Kwa hiyo sasa mzee baba akasema bwana atamsapoti kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba anafika mbali zaidi.
Okay. Sawa sawa.
Anafika mbali zaidi. Kwa hiyo sasa jana kwa kweli kwa timu Hamisa ilikuwa ni shangwe na vigeregere kwa sababu mrembo wao bwana ameweza kusifiwa sana na kuahidiwa mambo makubwa na Rick Ross.
Okay.
Mange Kimambi bwana akaja akasema kwamba akaposti kwanza hiyo interview ambapo sasa huyu mzee baba anatiririka kuhusiana na Hamisa Mobetto. Tumsikilize kidogo hapo.
I have to be honest, there is a connection. There is.
Oh yeah.
How much I'm gonna tell you about it, I'm gonna leave that to her. You feel me?
Oh yeah.
So I want you to make sure you do an interview and you do it with her, but she's such a beautiful person, a beautiful spirit, and she is a huge entrepreneur. And I know I want to help her take it to the next level because she's doing a great job and I'm proud of her. But it's a lot. It's a lot of more things for her to accomplish and a lot more money to get. And I want to see her win, win, win.
So hayo yalikuwa ni maneno ya Rick Ross. Baada ya pale bwana Mange Kimambi akaja akasema mzee baba anasema there is a connection.
Bosi.
I wanna see her win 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 win. Huyo ni Mange Kimambi.
Okay.
Anasema kwamba mzee baba anasema there is a connection.
Connection.
I wanna see her win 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 win. Akaja akasema hivi bitu kinao.
Anarudi kwa Zari. Kwa maana yake amemalizana na Hamisa, anarudi kwa Zari, mtu ambaye ni kila siku yani asipoongelewa yeye Zari anaweza asimuongelee, lakini peji yake kwenye peji ile ya mashabiki wa Zari wakamwongelea Mange Kimambi, lakini Mange Kimambi yeye huwa anacheza na Zari tu.
Hachezi na mashabiki.
Acha, yani wala hawafahamu kabisa wala huwa hawafuatilii.
Anasema hivi bitu kinao anaona aliyokuwa anamuita cheap and poor. Sasa yeye ndo kabaki peke yake cheap. Watoto wadogo wame move on to the bigger thing. Anasema yeye hadi leo anang'ang'ania. Anasema kwamba eti I'm glad you choose the color we agreed on.
Kwa maana yake anaona kama vile yeye alikuwa anamtaga Hamisa Mobetto ni chipu, hana pesa, yani kwa maana unajua mtu ambaye Hamisa alikuwa huenda kipindi hicho ukiwa huna kitu kujipendekeza kwa watu ni lazima, hasa waliofanikiwa. Alafu kwa mfano sasa hivi anaona kabisa Hamisa anaenda kufanikiwa sababu anaenda kushikwa mkono na mtu ambaye siku zote anaongelea mambo ya pesa, ni utajiri, vitu alivyo navyo nini, yani so ukiwa na mtu kama huyo ambaye anaongelea pesa tu, lazima ujue kwamba huyu mwamba yuko vizuri zaidi. Sasa anamwambia kwamba hivi Zari ameshindwa kumove on, wale wote ambao walikuwa wanaona hawawezi kumove on wamesha move, wakina Tanasha sasa hivi wako huko, wakina Hamisa pia wamemove. Kwa hiyo baki Zari Boss Lady, na kwamba na kusema kwamba na hongera sana umechukua rangi ambayo tulikubaliana Baba T.
Sasa kwani Zari hajamove? Zari mbona kamove? Sina ana mahusiano yake mengine.
Of course ana mahusiano. Sema tu ni kwamba wanachokiongelea kina Mange Kimambi kwamba hajamove ni kwamba kuoa anaonekana mara kwa mara anakuja kwa, lakini yule anakuja kwa sababu maalum, ana watoto.
Yuko na Diamond.
Kwa hiyo unachotaka labda move na watoto, yani isiyopo connection ya baba na watoto, manake inakuwa sio
Yaani kama kama ambavyo ilivyo kwa Tanasha eti.
ya, nataka manake inakuwa sio vizuri kwa sababu Diamond mwenyewe analilia watoto wake, alafu leo hii Zari tumwambia move, kashaachana naye Diamond, na yeye anachokisema Zari siku zote anasema focus yetu sisi ni kuona watoto wetu wanakuwa na furaha, na sio kwamba tuwafurahishe watu fulani au tufanye kitu kwa ajili ya watu fulani, eti mimi sitaki kuwa na karibu na Diamond, na ukaribu na Diamond, kuwafurahisha wakina Mange Kimambi, alafu watoto wake waanze kuteseka, watoto waanze kulelewa na mama peke yao wakati baba bado yupo.
Kweli.
Kwa hiyo anasema kwamba Zilizobaki waga ni kelele tu za nyuma. Sisi tunacho focus yetu na lengo letu, dhamira letu kuu ni kuweza kuweka watoto wetu katika position nzuri, walelewe, wajue kuna baba kuna mama, na sio hayo mnaofikiria nyie.
Huyo mwingine anasema kwamba Hamisa to the next level, Mungu ambariki sana. Kwa sababu kwamba tukinao hivi yupo kweli au amelala yo? Anasema kwamba yupo anatafuta another color ya kuagree on na Diamond Platnumz, huku mwenzie anamwambia kwamba huku mwenzie anawaimbia Wema na Manunu nyimbo za mahaba.
Wema na Diamond.
Ah, sawa, kwamba Zari yuko anatafuta another color ya kuagree on na Diamond Platnumz, huku Diamond Platnumz sasa anawaimbia Wema pamoja na Manunu nyimbo za mahaba.
Okay. Lakini yeye anakuwa anatoa ushauri wa maisha. Tuwe kitu fulani rangi hii, lakini kwenye masuala ya mapenzi anakumbuka Wema Sepetu. Okay.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba hata Mondi anaona aibu sana aisee. Sasa na vile wanavyomdharau yule mtoto, walivyomdharau yule mtoto sasa hivi Mungu atawaonesha miujiza, wabakie nyuso chini tu.
Nani Hamisa?
Walivyomdharau Hamisa yeye.
Alikuwa kwamba alikuwa anamchukulia poa. Kwa sababu wanasema watu hujui kesho ya mtu. Yaani tusichukuliane poa kwenye maisha. Kwa sababu kila mtu ameandikiwa riziki yake. Unaweza kumuona yupo sehemu fulani kwa kipindi fulani au ana hali gani, unasema huyu jamaa huyu aweza kavuka. Lakini mwisho wa siku anakuja kupata connection ambayo mpaka nyinyi mmebaki mnashangaa. Kwa sababu kama Rick Ross anasema kwamba anataka amfikishe mbali. Na unaposhikwa mkono na bosi au mtu mkubwa ambaye pia jina lake ni kubwa sana, tegemea kuwa na kitu kikubwa.
Kweli.
Kwa sababu kipindi kile Diamond tu ameonekana yuko na kina Rick Ross, mara tukasema hey, Diamond asimisha. Watu wakasema kwamba Diamond kapiga hatua kubwa sana kwa sababu alikuwa kwenye mikono kama ya kina Rick Ross. Kwa sasa hivi tunaanza kumuongelea Hamisa yuko kwenye mikono ya Rick Ross. Tunaanza kuona ni mtu mkubwa. Huenda one day tukaja kuanza kuongelea Hamisa.
Lakini pia watu wanasema kwamba isingekuwa ile familia pia Hamisa labda asingepata ile tobo.
Ni maandiko ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu huwezi jua, huenda hata isingekuwa ile basi angekuwa ameandikiwa kitu kingine. Huenda angeandikiwa moja kwa moja wewe kujulikana kupitia mtu fulani mkubwa zaidi ya huyu hata ambaye alifanyaje ulipitia, kwa sababu kila sehemu unaopitia wewe ni maandiko ya Mwenyezi Mungu kwamba ushapangiwa kwamba utapita hapa, utatoka hapo, utaenda hivi, utaenda. Kwa hiyo Hamisa kusema kwamba ile familia imemsaidia, Mungu alikuwa amepanga hivyo. Unajua alikuwa amepanga Mwenyezi Mungu hiyo hivi, utakuta yani yote ambayo yanatokea kwa mwanadamu yanakuwa ameshapangwa. Kwa hiyo tuweze kusema kwamba eti ile familia ndio imemsaidia, Mwenyezi Mungu ndo alimfikisha kule, ukaingia kule akapata ujasiri, akawa si kama alimapproach Diamond, si kama aliapproach yeye mwenyewe, wakawa kwenye mahusiano. Mwisho wa siku ikatokea hivyo, umeachana, ikawa mavuvi, mara mtoto si wa kwangu, yani ile mtoto si wa Diamond, mtoto ni wa Diamond, ndio kana inazidi kumpa jina nili Hamisa, mtoto si wa Diamond, mtoto ni wa Diamond. Ndio mara mahakamani akajikuta amekuwa na jina kubwa zaidi mpaka leo.